Leo imetimia miaka 20 tangu ubalozi wa Marekani ulipuliwe na watu waliosadikiwa kuwa ni magaidi na kusababisha vifo vya watu 12 na majeruhi zaidi ya 80, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi amesema Tanzania iko salama kwa sasa na kuwataka Watanzania wote kushirikiana kutoa taarifa endapo watabaini uwepo wa watu wanaojihusisha na masuala ya ugaidi. Shambulio hilo la mwaka 1998 lilitokea kwa wakati mmoja katika balozi za Marekani zilizopo Tanzania na Kenya, ambapo walikufa watu zaidi ya 200 ikiwa ni majira ya saa 4 za asubuhi. Estabela Malisa anataarifu zaidi.
Kumbukizi hiyo imeanza na sala kutoka kwa viongozi wa dini.
Mola wetu mtukufu, wakati tunakumbuka miaka 20 sasa ya matendo ya kigaidi yaliyofanyika katika ulimwengu huu, katika balozi hizi, tunaendelea kulaani na kuwalaani wote waliohusika na matendo haya ya kupoteza damu za watu wasio na hatia katika uso wa ardhi.
Omba mataifa yote ulimwenguni yaungane kwa pamoja kupambana na matendo ya kigaidi yanayoondoa uhai wa wale wasio na hatia katika ulimwengu.
Mabaki tu ya vitu ambavyo viliungua kipindi hicho miaka 20 iliyopita kati bomu hilo likitokea, na leo hii wameazimisha hapa katika jiji la Dar es Salaam na wamesimika rasmi kituo hiki kwa kuweka kumbukumbu, kuwakumbuka na kuwaenzi wale wote waliofariki katika mlipuko huo wa bomu uliopoteza Watanzania 12 na majeruhi zaidi ya 80. Mara baada ya kuweka mashada hapo ndipo waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania wakapata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari na kuhakikishia Tanzania usalama uliopo na ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Marekani.
Vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuwa makini na tuendelee kuwaasa Watanzania kama serikali kwamba wasisite kutupa taarifa za kuwepo mahali popote ama kwa mgeni au Mtanzania ambaye ana mpango wa kujihusisha na kitendo chochote cha kigaidi.
Tunakumbuka ujasiri, utu na ukarimu, vitu ambavyo vilionekana wazi kabisa siku ile. Ndivyo vilivyotuleta pamoja kama watu wetu, mataifa yetu mawili karibu zaidi na pamoja.
Ambapo nyuma yangu ni waombolezaji wakiwa wanaendelea kuweka mashada kuazimisha basi ile kumbukumbu ya miaka 20 ya mlipuko uliolipuka katika balozi ya Marekani hapa jijini Dar es Salaam pamoja na kule Kenya. Na hapa niko na mmoja wa wafanyakazi ambaye atatueleza ilikuwaje na je, alikuwa katika hatua gani na mpaka sasa hivi anaizungumziaje hali hile.
Kitu kilichonisikitisha kwamba likuja gari la maji ambao huko sijui wakawa wamelifanyia wa magaidi wakawa wameweka kitu cha hatari mle wakategesha. Sasa ilivyokuja na mlangoni, kabla lijaingia, unafunguliwa mlango lile ikawa limelipuka. Kulipuka likayayuka kabisa, fikiria lori la maji. Kwa hivyo wale nini dereva yule akawa amekufa na msaidizi ambaye anasaidia kuweka maji yale ambao kuweka kwa wateja, ikawa tulikuta viatu.
Ndugu jamaa na marafiki pia wamehudhuria kuweka mashada na kuzungumza hali yao ya maisha kwa sasa.
Kuanzia chakula, malazi, masomo mpaka sasa hivi bado wanaendelea kutuhudumia.
Marekani bado wanatuhudumia kwa kweli, hatuwezi kusema uongo, wako pamoja na sisi, wako bega kwa bega toka tuseme toka tukio.
Tungekuwa tunapenda ni kila mwaka wangekuwa wanafanya sherehe au wanafanya Kumbukumbu kama hii kila mwaka, isiwe kama tunakaa kila baada ya miaka 10.
Nyuma yangu basi kama kwenye miti kule unavyoona ndio palikuwa ubalozi wa Marekani ambao ulilipuliwa miaka 20 iliyopita katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini mbali na kulipuliwa katika jiji hili la Dar es Salaam, vile vile ubalozi wa Marekani kule nchini Kenya na wenyewe nao ulilipua na ukawaacha watu katika simanzi. Na leo basi kumbukumbu hiyo nchini Tanzania wameiazimisha kwa kuwakumbuka wale wapendwa wao waliofariki na kuwafariji wale ambao wamepoteza ndugu zao. Kwa sasa ubalozi wa Marekani upo eneo la Drive In jijini Dar es Salaam uliojengwa hapo baada ya kuwa katika sehemu mbili za makazi ya muda katika maeneo ya Masaki na Kinondoni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi hapa studio tumemwalika mjane wa mwathirika wa mlipuko mwaka 1998 na anaitwa Judith Isaya kuongea naye mambo mawili matatu. Karibu sana.
Asante.
Mume wako alikuwa nani pale katika ubalozi wa Marekani?
Mume wangu alikuwa upande wa askari pale ubalozi kupitia embassy.
Alikuwa zamu siku husika, sio?
Alikuwa zamu, aliingia asubuhi.
Ulipataje taarifa kwamba kuna mlipuko ulitokea na ulipokeaje?
Kama saa 4 hivi tuliposikia kitu kimelia, yani tuseme sauti iliyosikika ya kishindo kikubwa. Baada ya kusikia ile sauti ya kishindo ndio tukasikia ubalozi kumelipuka.
Katika kipindi hicho ulikuwa ukiishi wapi mpaka ukasikia mlipuko?
Nilikuwa naishi Kijitonyama, karibia na kituo cha polisi Mabatini.
Kwa hivyo mlipuko ulisikia kutoka kule ama ulihadithiwa?
Yaani nilisikia kwa masikio yangu.
Wakati tukio hili likitokea mpaka mume wako kupoteza maisha, ulikuwa na watoto wangapi?
Watoto watatu.
Na sasa hivi wana miaka mingapi kwa tangu kipindi kile mpaka hivi sasa? Aliwaacha marehemu akiwa na miaka mingapi?
Mmoja alikuwa na miaka 8, nice. Mmoja kama na miaka 6, mwingine wa mwisho miezi 7. Yaani anaelekea na mwezi wa 8. Toka nitoke kujifungua.
Na sasa hivi wote wanaendelea vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kawakuza, wamekuwa.
Sasa.
Yaani huyo sasa ana miaka 20 sasa.
Ndio yule tuliomshuhudia hapa kwenye taarifa yetu.
Ndio. Anaitwa Happiness.
Yule ni mtoto wa ngapi?
Yule wa hapa ni mtoto wa pili ambaye anaitwa Edna Mwila.
Ndiye ambaye alikuwa na miaka 6 wakati tukio likitokea.
Ndio.
I say, pole sana na hongera pia.
Asante.
Asante sana. Huyu ni Judith Isaya, yeye ni mama mjane waliyekuwa mlinzi wa ubalozi wa Marekani wakati tukio hilo likitokea mwaka 1998.